Tunaendelea Luka 21 fungu la 20 na ngapi? Anasema nanyi basi muonapo mambo hayo yaanzapo kufanya nini? Fanyeni nini? Fanyeni nini? Hiyo ndio tulikuwa tumeanza nayo. Lazima tuanze na fungu elekezi, fungu kuu ambalo limeelekezwa na viongozi wetu na kanisa letu kwamba mwaka huu mbiu yetu kubwa ni kuambia watu wachangamke sasa, wakati wa kuamka. Ushirika ule wa mshiriki goigoi, mshiriki sinzia sinzia, mshiriki hoi hoi, washiriki wale ambao wako nyuma kwenye mambo yote hawafai. Sasa hivi ni wakati wa kuchangamka. Wewe ukishindwa, ingia kwenye hii kwaya kama umri unakubali, imba. Jamani, haleluya! Imba kabisa hapo, fanya unavyoweza, maana kuna wakati na wewe hutaimba tena. Wewe kuhubiri hubiri ni idara ya vijana, ni wale vijana wadogo zaidi, ni Pathfinder, jihusishe nao, piga kama ni gwaride. Vijana sio mchezo, hayo yote ni mazoezi, acha kubabaika, sikiliza mwalimu wako akisema nyuma geuka, kushoto geuka, wa, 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 wa. Piga. Kuna wakati utapiga, utapiga unajichanganya. Nimeshakwambia kuna wakati mishipa inakataa na misuli inapiga. Ukipiga mara moja unasikia mgongo. Sasa utapiga ya pili. Ukijilazimisha upige ya pili unachuchumaa, wanakuona tu unaendelea, unaponyea kwenda chini. Kuna wakati hutaweza. Fanya wakati unapoweza. Jamani, haleluya! Fanya wakati unapoweza. Chachamaa. Yaani nasema ni kuchachamaa. Ni wakati ambapo mpaka shetani mwenyewe naye ashangae. Wamechachamaa wana wa Israeli. Semeni amina. Yaani wamechachamaa, tubinti tumechachamaa, vijana wamechachamaa, wamechachamaa, wazee wamechachamaa, wamechachamaa, waimbaji wamechachamaa, wamechachamaa, mashemasi wamechachamaa, wamechachamaa kila mahali. Jamani, haleluya. Yaani wewe unakuaje kashiriki? Kashiriki tukahoi. Yaani kashiriki tukakonzo. Kule kwetu kanda ya ziwa kanaitwa kakonzo. Yaani kashiriki ambako kamekaa hivi kakonzo kabisa. Kwa kipale kabisa kale ka mtu kavivu, kazembe kavivu ambako biashara hakana, kulima kalimi, kazembe kavivu. Ukikapa jembe akawezi kulima hata kufika pale. Kwa kipale kile cha zamani kanaitwa ka namna gani? Kajunia. Kanini? Lakini mzee Kashanga si mko hapo wa pale wale wa zamani. Kale kavivu kabisa. Unajua hata wavivu wana madaraja. Kale ka mwisho kabisa. Kakonzo. Yogo yogo, yani kale ka yogo yogo kabisa, yani hoi, yani yogo yogo tu mikono hivi. Kafyeke pale hakawezi, kalime pale hakawezi, chimba viazi hakawezi, hakawezi. Nenda basi ukaajiriwe kufukua matangawizi ya matajiri hakawezi. Kanaitwaje kwa kipale cha zamani? Mwenge. Mwenge. Bwana mlikapa jina zuri wa pale. Mwenge si unawaka. Kale akafai kabisa atakuwa ka mwenge. Mwenge. Yaani ka mwenge. Mwenge. Lakini Kashanga unitendei haki Kashanga. Njoo usimame hapa uongee kwa kipare kwamba kama mwanaume kana namna hiyo kanaitwaje? Umwenge. Hapo sema sentensi ya kipare kabisa inayosema mwanaume mvivu na mwanamke mvivu anaitwa mwenge. Njoo useme kwa kipare hapo. Maana naanzia hapo hapo. Humu na tumwenge twingi humu. Takusumbua, nataka leo nitukemee, nimuombe Mungu atutie nguvu umwenge wote kwisha. Au unatupenda tumwenge tuendelee? Kuwa mchungaji wa tumwenge. Yaani kuchunga tumwenge. Yaani utakuwa na matatizo unachunga tumwenge, lete michango, mwenge ana hela sasa. Ukija mchango mwenge ana hela. Zaka, sadaka ya kambi, Ya ujenzi, hata suruali sasa anavaa za kaka yake. Yaani ukiona zimelegea hivi anavaa za kaka yake. Hebu sema kwa Kipare bwana. Ili wasikie. Mwanaume mvivu na mwanamke mvivu anaitwa namna gani?
Yaani mwanamke mvivu na mwanamume mvivu anaitwa mwenge kanamvia.
Sasa hapo ndio kumbe kanandia. Yaani umwenge kanandia. Kavivu kabisa kabisa. Halafu kama kanisani sasa mwenge kanandia. Na wewe na nyinyi wasichana mwe mnaangalia mnapoimba hapo, ombe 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 ombe, hapo hapo yawezekana kuna kamwenge kanandia. Na ukiolewa na kamwenge kanandia, mwenge kanandia ndio kamekuoa sasa. Tu mikono namna hii. Watu wanalima kahawa Kenya, wanalima sijui nini, tangawizi hakuna, mahindi hamna, nini hamna, viazi wenzako wanalima hamna, hamna, biashara hamna. Hebu sema hamna biashara, kazi, shamba, tangawizi, viazi hamna, akili. Afadhali umesema wewe. Yaani hapo hata akili hakana. Ni afadhali umesema wewe mwenyewe. Unawezaje ukaishi kwenye sehemu yenye neema na mibaraka kama hii? I say. Kuishi kwenye mazingira kama haya, yaani unatakiwa ukutane na mavijana yamechangamka. Pesa ipo, kazi zipo, mipango ipo, kakati ipo, sadaka zipo, zaka, kila kitu kipo. Zaka, hela, sadaka, akili, mke, kazi, mambo, watoto, nyumba, duka. Ndio mavijana ya Kipare nayo yafahamu. Sijui kumbe yakiteremka kule yanakuwa na juhudi, yakibaki huku huku tumeshabaki tu mwenge kananzia. Nimesimama hapo kwenye sanduku, nimesimama hapo kwenye sanduku ili nione kijana yote kumshika mkono. Hakuna, walikuwa wanakuja mabibi, mavijana yote mwenge kananzia, hayana hela. Mshika bibi mmoja nikamwambia Mungu akubariki kwenye uzee huo, toa ubarikiwe. Kama vijana wanajifanya mwenge, chana nao, wewe mtolee Mungu. Yaani unawezaje kusimama kwenye sanduku na utoke hujashika mkono wa mwanaume yoyote, mvulana yoyote? Yaani ni kuonyesha ya kwamba wavulana wa huku na wanaume wa huku, aisee, kama ndio wanawake wanatoa hivi sadaka, basi tutaigeuza sahani. Muolewe sasa. Mimi mahubiri yangu ni haya haya, ili tukimaliza tunamaliza biashara na teremka milima. Jamani, haleluya. Lakini umekunywa dozi. Huwezi ukawa na wanaume wa aina hiyo. Unakaa kwenye sanduku, mchungaji ubariki majitu yaende yakabarikiwe, wanakuja mabibi tena wale waliochoka. Hata waliokuwa naimba hapa ombe ombe ombe, sijaona hata mmoja akija na sikafu pale. Au mimi macho yangu ndio mabovu. Wametolea sanduku la huko. Walikuwa wamenikwepa. Moto kwa moto. Jamani, jamani, jamani. Hapana. Nataka nikwambie kuna wakati usipoutumia vizuri utakuja kujutia. Tumia vizuri nguvu alizokupa Mungu, akili.
Wewe sio mkia. Naangaza macho. Wengine wanaanza kusema nihurumie, nitakuinua sasa hivi. Nikuulize una eka ngapi za tangawizi? Unakaa mahali ambapo watu wanalima matangawizi, hulimi. Wanafanya biashara, hufanyi. Wanafungua maduka, hufungui. Lakini kile kitu hufanyi. Wanalima kwenye plot, hulimi. Wewe unafanya nini sasa? Wewe hivi ni I say, nanyi muyaonapo mambo hayo yaanzapo kufanya nini? Fanyeni nini? Mkaviinue nini? Ngojeni niwaambie kitu watu wa Mungu. Mungu ametupa kazi. Mungu ametuamini sana. Ametuamini kwa kutupa hali ya hewa, akatupa ardhi, akatuamini tuijue injili ya kwamba tutaweza kuipeleka na kuimaliza. Tumeaminiwa. Watu wengine hawajajua injili, hawajui chochote maskini. Wewe Mungu amekuamini uijue hii kweli ili uipeleke kweli, ukaihubiri kweli kwa watu wengine kwa njia ya pesa zako. Sio lazima uende wewe, wewe utaenda kwa majirani, lakini utapeleka injili. Bado mimi narudi huku Miamba. Nilikuwa hapa, sijui ilikuwa ni mwezi wa pili. Nimerudi tena. Wale watu wa makanisa mengine hatukuonana, tulionana na hao hapa. Hao hapa wenyewe utawaambia. Kama ni machungu walianywa. Tunakabiliana sasa. Saa imefika. Mungu aliamini milima ya Upare, akajenga tenki lake huku, akajaza maji. Kama mnavyoona hiyo mirija ambayo mnaiteremsha kutoka mlimani ili kila mtu akanyweshe shamba lake, ndivyo sisi kule Mara, South Nyanza Conference, NGBF, Dar es Salaam, Mbeya, tulichomekewa mirija na Mungu itiririshe maji tunyweshe mashamba Mbeya, maji yakitoka Upaleni. Wokovu wa Wasukuma ulitegemewa pale, wokovu wa Wakurya Wajita ulitegemewa pale. Ndio aliyowaamini Mungu akajenga tenki lake. Lakini sasa kutokea hapo, nimekwambia wale wazee wa zamani wale walioikubali injili wakaipokea, laiti wangefufuka leo wakaja kuona fursa hizi, wakaja kuona mabasi haya yanayoteremka, wakaona maroli, wakaona tangawizi, halafu wakawaona vijana wa sasa mnavyofanya, wangetoa machozi. Wangetoa machozi kwamba sisi hata wazungu tulikuwa tunawabeba begani, nyinyi mna gari. Hata wazungu tulikuwa tunawabeba begani, wanajaribu kuteremka wanachoka, au kupanda wanashindwa, tunawaweka begani ili wakahubiri injili. Ninyi leo mmeshambeba hata mchungaji Kashanga hapa. Hata kwenye pikipiki mnazo, hata hamwezi kumbeba. Magari mnayo, hata lifti tena mkimuona mnazungusha vioo vinapanda juu, mnamtimulia kumi. Yuko tu hapo. Huyu mzee alitakiwa kununuliwa kagari kazuri, na ni kijana limoja, anamwambia mzee, tulia, umalizie kazi ya Mungu vizuri. Unaenda huko chini unamchukulia hata kamchomoko kale kenye injini ndogo, akali mafuta sana. Sisi wachungaji hatutaki magari makubwa ya kula mafuta mengi, hela zenyewe ziko wapi? Lete tu hata kama kana injini kama ngumi hivi, wewe niletee. Unakuja unamkabidhi, mradi tu milima hii kanaiweza. Unamwambia mzee, haka hapa umalizie mzee, piga injili. Mimi niko nafukuzana na shilingi. Kadri wewe unavyoenda unaniombea mashamba yangu, tangawizi zangu, miradi yangu, biashara zangu, Na mambo yangu yanafunguka. Si useme amina. Lakini sasa umwenge, ndugu yangu, mwenge. Mavijana mwenge, kile kile mwenge. Na yale yaliyo nazo kidogo. Sasa kaoroka kabisa jikunja hivi. Akipewa mwingine tena anakuwa kama nyau. Hivi mnawajua nyau? Nyewe pale mnajua nyau? Kwa Kiswahili inaitwa paka, lakini sisi tunamuita nyau kwa sababu ya vile anavyoliaga nyau. Nyau. Nyau ukiwa unakatakata nyama anakuja anafanya urafiki, anafanya nyau. Nyau. Jaribu kumpa nyama uone. Ukimpa tu nyama peleka mkono uone. Mkia unanenepa na mgongo kanajaza hivi. Wewe unaweza ukakauliza swali, kwenye bucha ulikuweko? Unajua hiyo nyama nimenunua shilingi ngapi? Yaani nikupe nyama mimi alafu nifanyie tu au utoe na makucha? Anayeleta maji Mungu, ardhi ni ya Mungu, hali ya hewa ni ya Mungu. Mungu anapotupa tangawizi tunaunguruma kama nyau. Lete zaka. Toa sadaka. Mungu anakuangalia. Nasema kula hiyo nyama umalize uone. Safari ijayo utaenda mwenyewe kwenye bucha. Kwani tunamchezea Mungu? Ila ngojeni niwaambie watu wa Mungu, saa imefika. Yatosha. Yaliyopita yatosha. Jamani, haleluya. Mambo yaliyopita yatosha. Sasa changamkeni mkaviinue vichwa vyenu. Hii injili inataka nguvu yenu, inataka fedha zenu, inataka akili zenu, inataka uwepo wenu. Hii injili iliyoanzishwa na wazee hao wa Kipare bado inakutaka wewe. Kwanza mmeongezeka, kwanza mna nguvu, kwanza ardhi nzuri, kwanza mna mazao yenye fedha. Yaani hapo mungeamua, ukiamua, yani bora kuamua, bora hasara kuliko lawama. Unaamua. Sasa unafikiri huyu ana fuso ya tangawizi, huyu ana fuso mbili za tangawizi, huyu amejaza, huyu amejaza. Acha yale magunia, sitaki mambo ya kuniambia magunia hapa. Nimelima sana. Naambia una gunia ngapi? Zilifika 17, 17. Mchukue weka pembeni kule, kama ndio mmeshaamua, unamchukua unamweka pembeni kule, unamwambia kabla sijakukata vibao, masika inayokuja ukilima na hakikisha fuso imejaa nyumbani kwako. Tukiwa na washiriki wa aina hiyo hapo, huyo amejaza fuso, huyo na mbili, huyo fuso tatu, fuso nne, fuso tatu, na kina dada hawa na nusu fuso. Kina dada hata wakiwa changia wawili wakajaza fuso, kuna shida gani? Wawili fuso, wawili fuso, wawili, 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 wawili. Maana mme ana fuso mbili amejaza, mwanaume amejaza fuso mbili yeye tu. Sasa kina dada wawili fuso, wawili fuso, wawili, wawili, waimbaji wawili. Na nyinyi mtakaa hivyo hivyo tu na hizo uniform ambazo ndugu yangu ndio hizo hizo. Na kwa mnaangalia yale majoa ya hela ndogo ndio mnakimbilia. Lakini kama mngekuwa wawili fuso, wawili fuso, si unaweza ukasema no, tunaendea lile jola kali na shona, ili mkishuka hata kwenda kuimba kule chini wanatetemeka. Same mjini, Same mjini kitu gani? Naambia sisi ndio miamba. Mwimbaji mmoja tu ukimpigia hesabu, ukipiga hesabu kutoka kwenye nywele mpaka chini, akisimama hivi anaimba na tuni, lakini thamani aliyovaa ana 380,000. Open shoes ya 70,000, gauni la 200,000, na ndio na vile vingine vinafuata. Sasa unaviachia kama laki. Unaniangalia nini? Unasema tu nguo zingine zinazobaki unazipatia laki.
Umetoka miamba, ukisimama ni sawa tu na Shigela huyu. Ukipigiwa hesabu kutoka juu mpaka chini, kiatu 20,000, nene 30, 10, 10, shati la 15, tai na umeipitia tu ya elfu imening'inizwa kwenye mtumba kwamba vipi hiyo? Ya 3,000. Ya 3,000. Si uhame tu miamba sasa. Nenda Makanya ili ieleweke. Kalime katani ndipo uone kwamba kuzilima katani ndugu yangu ni kujipanga na macho. Vitu vyenyewe vimesonta misumari, kwa hiyo ni kuchengana. Tayari huna jicho. Ukicheka kidogo hivi huna jicho. Mungu amekupa tangawizi hapa ya kuchimba, hata umefumba na macho. Ninafanyaje lakini? Ninahubiri au ninawatukana? Ndio niko nahubiri eh? Basi ngoja nisome neno nisije nikaishia hapo wasema ah, huyu sasa msimlete tena, nitakuja. Yaani hata ukatae mimi nakuja. Na nikija tunakagua sasa nyumba kwa nyumba, shamba kwa shamba, mwenge kwa mwenge. Nikija hapa namwambia mienge yote niorozeshe mienge. Tunaondoa majina ya baba zao, tunaambia Paulo Mwenge, Abdalla Mwenge, wote majina yao, yaani mienge yote. Kajoni Mwenge, wewe andika Kajoni Mwenge, yaani kote tu vivu toto na kuna huyu nani? Mariamu Mwenge, Mwenge. Tunaanza kuitembelea hii mienge, kuizima. Kazi inachelewa, kazi haimaliziki, kazi haina hela, kazi inahitaji fedha. Pandeni mlimani mkailete miti, miti yetu ya leo ni katika mifuko, mifuko yetu ya leo ni fedha. Pandeni mlimani mkailete miti, miti yetu ya leo ni katika mifuko, mifuko yetu ya leo ni pesa. Zilete pesa, zikwenye pesa, zikusanyeni tumalize kazi. Jamani, haleluya. Mimi nimetumwa panda mlimani kalete miti. Na miti, mimi sitashuka conference na mamiti. Nashuka conference na hela. Hela. Sema hela. Nye mkoje nye? Sema hela. Sasa hivi kweli ije masika alafu usilime, aisee utakuwa umerogwa kabisa. Hata mimi ni mchungaji kama wachungaji wengine, lakini wewe nipeleke mahali popote, injili inapigwa na fursa zinapigwa, sio mtu kuchezea. Injili ipigwe na fursa zote naangaza macho. Maana na mimi mwenyewe ni baba wa familia, ni mme wa mtu. Nafikiri mimi ni mme wa mbuzi, mme wa mtu. Neno mtu atakuwa baya apendeze, ang'ae, watoto wale vizuri, waende shule, pambana. Wakati naanza kazi ya uchungaji wakasema, hey, huyu sasa amekomeshwa. Maana mimi nilianza kazi ya uchungaji wakati naitwa, nilikuwa ninafanya kazi kwenye shirika. Nilipata kazi kwenye kashirika fulani hivi, nikapiga nikaonyesha uwezo mkubwa kwenye shirika, nikapandishwa cheo, nikawa mkurugenzi mwandamizi wa hilo shirika. Yaani kutoka kwa mkurugenzi mkuu nafuata mimi. Wilaya tatu nikakabidhiwa za kukagua na kusimamia na kuangalia mambo. Nikaa kwenye kuruza nimeweka kishoka. Effort zinapigwa, kazi za watu zinapigwa, ripoti, hakuna hela ya kupotea.
Conference wakaniita conference ya magharibi, wana kikao kimekaa, tumeona unafaa kwa kazi. Mimi sikuambia wa mimi nafaa kwa kazi, ila wao ndio walisema tumeona unafaa kwa kazi ya uchungaji. Nasema mmeona hivyo eh? Ndivyo mlivyoona eh? Wakapanga na mtaa kutoka kwenye kuuza. Wakati huo nilikuwa nalipwa 350,000, ilikuwa hela ndefu. Nilipokuja kuripoti kanisani, nikawa napeleleza kuuliza kwamba vipi, mshahara wasemagi au? Baadaye nikaletewa barua inaniambia mmeajiriwa kuwa mchungaji na kituo chako ni hiki hapa, mshahara wako utakuwa shilingi 90,000 kisha utapata travel. Mimi nikasema bana, sinyao kale kaneno ka travel, nasema haka ka Kiingereza katakuwa na hela nyingi kuliko hizi. Maana nikasema travel, utapewa na travel. Nikasema kwenye travel hapo nadhani ndio kuna laki hapo. Ndugu yangu, kuja kupeleleza travel 20,000, nikasema mama mama mama. Kutoka 350,000 hadi 110,000. Majaribu yakawa makubwa sana. Nikaenda kumweleza mke wangu kwamba naacha kazi kule kwenye shirika, nimeitwa kufanya hizi kazi zetu za kichungaji za kanisani hizi. Akaniuliza, inakuwaje? Posho yenyewe kwa kweli ni 90,000. Mpaka mwanamke akataka kuingia majaribu, akasema sio wangekusubiri hata miezi 6 basi tujipange, wasogeze huko mbele miezi 6 tumalizie hata hii nyumba kujenga. Nikamwambia sikiliza mama, mimi nimeitwa kwa ajili ya kazi ya Mungu na ninamheshimu Mungu, na hata hii shirika Mungu tu ndiye aliyetuleta hapa. Kwa hiyo sasa mimi naacha na kesho naenda kuripoti. Akaniambia ubarikiwe. Huko huko sasa ndiko Mungu atakakoenda kutusaidia, maana yeye ndiye ametuita. Nikamwambia hapo ndio umesema. Tukaomba, kesho yake nikaenda kuripoti, nikakabidhiwa mtaa na makanisa 6. Nakwambia shangwe nini, makanisa na watu, lakini hela hamna. Nasema jamani, watu ni wengi, makanisa yote na jina kubwa, mchungaji huyo ndiye mchungaji wa mtaa. Na mimi sasa navimba, lakini unavimba hela hamna. Nikaanza kuchunga huku napambana kwamba Mungu umeniita na huku bado nitapambana na haya maisha. Jamani, haleluya. Mwaka uliofuata nikanunua pikipiki, mwaka uliofuata nikanunua ng'ombe, mwaka uliofuata nikanunua gari. Yaani miaka hivyo nakwambia, yani mwaka uliofuata pikipiki, uliofuata ng'ombe, uliofuata gari. Conference wakasema, huyu hamna, muhamisheni hapo. Ahame, pelekeni kwingine. Akasema sawa kabisa, wewe utakako nipeleka mradi usiniweke hewani tu. Yaani ukiniweka mahali popote nimekanyaga chini. Na watu wapo wamekanyaga chini. Injili inapigwa na kazi zangu zinaenda. Jamani, haleluya. Kila kitu fanya, Mungu anakutegemea. Ibrahimu aliitwa na Mungu, mifugo inafugwa, inazaa, ng'ombe zinazaa, kondoo zinazaa, injili inapigwa, madhabahu inajengwa, dhabihu zinatolewa. Semeni amina. Zaka zinatolewa. Melkizedeki mfalme wa Salemu, kuhani mkuu wa Mungu aliyejua, akajitenga mbele, pigwa zaka. Haleluya. Mungu anatutegemea, ametuamini. Pastor Sinyao, yaani hii conference hata isiwepo mabao na Tanga, hii conference inaweza ikalishwa na injili ikatembea huko chini kwa mitatu iliyoko huku milimani. Yaani mitatu iliyoko huku milimani, tukishaondoa, yani tukaondoa kale kaagiza, kale ka umwenge, kakaondoka kwa kila mtu mba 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 mba, kila mtu amefunguka, alafu tukafunguka na mioyo ikanyooka, ikafunguka kwa Bwana. Nilicho nacho ni changu, ni cha Bwana, na cha Bwana ni changu. Nakwambia hii kazi inamalizika. Kuna kagorofa gorofa kako hapo kameanzishwa ka ofisini pale. Hapo Same hapo.
Kwani Same ingekuwepo kama hakuna miamba? Kama hakungekuwa na miamba huku washiriki na injili ikaanza, kungekuwa na Same hapo? Same sasa si ni watoto wenu, ni maeneo yenu, ni sehemu yenu. Kwa kuwa imewekwa huko conference, anasema sasa sikiliza, tunataka tushuke sisi wazee, tunashuka kizee. Tunasikia mnanong'ona nong'ona hapa, ghorofa letu shida, hakuna vigae, umalizaji pavement, pavement. Sema pigeni hesabu, mtuambie wazee wa miamba, msilielie ofisini hapa, ndio tumeingia sasa. Sema oh, bwana inatakiwa pavement si milioni 150 na mageti yake. Ama basi yoyote tupeni sisi. Alafu mnakuja hapa mnaiweka mezani. Alafu mnasema tu hey, hey, wana miamba hey, hey, watoto wa kimishonari hey, hey. Mezani wahi hapo kuna milioni 150, kila mmoja achukue anazotaka. 10 ni zangu, 15 zangu, 10 mimi 20, mimi niacheni 5, mimi niacheni mpaka na kinara anasema niacheni 3, 7 zangu tatoa mimi hizo. Haleluya! Alafu mpaka mzee wa kanisa wanamlaumu kwamba mbona mliendea chache? Mlisema 150 tumeleta chache. Mimi sijatoa, mbona mimi nimekosa? Kaulizeni madirisha basi na mimi nipeleke hata madirisha. Haleluya! Lakini kwa sababu fursa tumeziacha, fursa za Mungu tumeziachia, tunataka tuwe wa mwisho tena badala ya kuwa wa kwanza. Hata hapa nilikuwa namuuliza Pastor Kashanga kwamba hivi mwisho wa siku ya Sabato hapa goli la kutoka huko conference kwenye kambi ili tunapofunga kambi wanataka tutoe shilingi ngapi? Ukasema shilingi ngapi tunadaiwa hapa kambi kufunga za sadaka ya ujenzi? Milioni ngapi? Kambi hili conference imetuma milioni 5 tuzitoe hapa kwenye hili kambi. Lakini sasa kweli kweli miamba, tangawizi, mafuso, mabarabara, mashamba mazuri, injili ilikoanzia milioni 5. Eti milioni 5 ndio mimi nisimame hapa jamani, natetemeka, kuna milioni 5 hatutaiweza. Milioni 5 ni tatizo. Tatizo hapa. Hiyo milioni 5 acha iwe tatizo kule anakochunga huyu rafiki yangu. Samahani pastor. Kuna sehemu panaitwa Kabuku na sijaelewa kwamba inaitwa Kabuku kwa nini. Ni kitabu kadogo, maana buku ni kitabu. Sasa ikawekwa ka huku mwishoni, Kabuku. Kwa hiyo kule hata wakilalamikia milioni 5, mimi nasema ni sawa tu. Kwani Kabuku wakilia milioni 5 wamekosa, kuna tatizo gani? Unasema tu ni sawa kulingana na hali, kulingana na hali na sehemu yenyewe na watu, aina, design, na tambalale hiyo. Ukiona tangawizi hujui imedondoshwa na fuso limetoka miamba. Pale Kabuku ukiona tangawizi hujui imedondoshwa na fuso imetoka wapi. Na ukiziona zinauzwa ujue basi kuna mtu aliacha debe pale ili wauziwe na watu wa pale nao wapate kujitangawizi kidogo. Hakuna shamba pale la tangawizi, na kama lipo labda ndio majaribio wanafanya. Hatutalia wiki hii, siku ya Sabato, nataka tumalizane na milio. Yaani tunaanza. I say tumeamka, tumechangamka. Tunataka conference waone ya kwamba kuwa wanatutumia tugoli kwa utani utani, kwa kusahau kwamba sisi ndiko injili ilikotoka. Milioni 5. I say ikiwezekana Ijumaa tu tumwambie Kashanga kwanza funga hiyo hesabu, mtumie Mao kule mwenyekiti, umwambie Pastor, askofu, hatutaki sisi mambo ya kukaa mnatuambia kagori ka milioni 5 hapa watu washindwe na kusali vizuri hapa. Kabla ya kusali hapa hiyo milioni 5 si ni watu wawili tu, ila na nyie mliobarikiwa mlioko hapa, alafu mnajifanya wapole eti heri wapole maana watairithi nchi. Huirithi. Mungu anajua unavyo. Kabla ya Sabato mwambie Kashanga kwamba tunamaliza hiyo. Jamani, haleluya! Nimeitangaza milioni 5, wanaume wawili tu wa miamba, wawili tu. Mnaweza mkaitana tu chemba kwamba wewe, hii nayo ni aibu hii. Hii nayo ni nini? Aibu. Acha watu wasali, waabudu, wapumue. Pumue. Sisi wawili hiyo tumemaliza. Tupeni tu account.
Ambako injili ilienda sasa hivi kule ukipiga kelele sana, wanaume tu wawili ama mmoja aliyebarikiwa akitoka hapo anamwambia mchungaji, achana na hilo jambo, endelea kuhubiri injili. Kuna mahali nilizuiwa nikaambiwa, mchungaji, sitaki tena nasikia hilo jambo, achana nalo. Wewe hubiri injili, watu wamuone Yesu. Hilo goli niachie mimi, utanipa akaunti. Na mimi nikajifanya sijaelewa elewa kwamba tukupe akaunti alafu zikifeli mpaka nione. Jamani, haleluya. Mwaka jana wakati tunatenga kafiri fulani tunakatenga hapo, nikaanza kutembea nalia, jamani, maana wakaja watu wa union wanatuambia kwamba lazima hiyo field mpya mnayoitenga mnayoizaa muwapatie milioni 45 za gari, kwa sababu juzi juzi ofisi ya conference imenunua gari. Kwa kuwa mnatenga field, kanuni inasema lazima na wao muwape nusu ya gharama ya gari, milioni 45, maana gari tulikuwa tumenunua milioni 80 na sasa ukawa mtafutano pale ofisini, ndugu yangu, milioni 45 za ghafla hivi tunazitoa wapi? Mwisho wakaishia kusema Shigela, njoo hapa sasa, wewe tunakuruhusu zunguka, uende huko inakotengwa field, ukatafuta tafute watu huko, mtu wa Mungu ukazurure, kila mtu mwambie akupe tu hela, tupe hela. Hatuna hela hapo ofisini ya milioni 45, vinginevyo ni field, wachane nao. Nikaenda zunguka, mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Nilipoenda mtu wa tano akaniambia, kwani hivi mbona mna haha sana mchungaji, una haha, shida ni nini? Nikamwambia shida ni hela za gari milioni 45, ndugu yangu, nimezunguka kote huko, sasa hivi nadhani kwenye milioni kama saba ngapi. Nimesema kumbe umepunguza, kwa hiyo zimebaki kama 30 na kitu hivi. Sasa sikiliza, milioni 30 nitatoa mimi, hizo chache zilizobaki si unaoka tafute sasa. Nikamwambia umesemaje mtu wa Mungu? 30 nitazitoa mimi. Sema 30, yaani unashindwa kuamini kwanza, sema sio 30,000, yaani ni milioni. Huku nyuma kuna kaneno milioni, ndipo unasema 30. Maana unaweza ukasema 30 ikawa kumbe ni 30,000. Milioni 30. Yule jamaa akasema usisumbuke mtu wa Mungu, nenda ukafanye na shughuli zako. Tarehe 5 nipe akaunti nikuwekee humo. Ha? Nikatoka kwa imani, nikamwambia simameni tuombe. Tukaanza kuomba pale nyumbani. Nakwambia unaomba mpaka jasho linatoka sasa, kwamba huyu mtu amekupa milioni 30 afu amekuzuia usiendelee kuzurura zurura, unaombaje? Sema Baba, kama nikubariki, bariki, fungua zile konki zote, achilia mabomba, achilia, weka mafuriko mpaka watafutane humu ndani. Na ukitoka hapo naambia ila na we Mungu sasa tusiangushane. Jamani, haleluya. We mtu kweli, we mtu kweli katoa zote hizo. Hebu mpe Bwana. Jamani, haleluya. Maana sasa unaongea na baba, unamwambia baba, si unaona tu kwamba mpe Bwana, we mpe. Maana Mungu naye anaweza akakuta wakati mwingine alikuwa anashughulika na watu fulani huku, anambia achana nao hao, mpe kwanza huyo hapa. Jamani, haleluya. Si mimi namshauri baba yangu. Mbia baba, sikiliza, huyu kafanya vizuri kuliko hao, achana nao. Labda ushughulikie tu wagonjwa, wapone pone wagonjwa, lakini wale wengine unaoona tuloo tumepinda pinda, achana nao, weka huyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni wewe, yani unatoa. Nakwambia ilipofika tarehe 5 jamaa kanipigia simu kwamba mchungaji uko wapi? Nasema niko huko kwenye usafi. Tuma account, mimi naelekea benki, sina muda, sina muda. Mambo yangu ni mengi, nitumie hiyo account. Nakwambia nikatuma kwa WhatsApp. Mbona sio? Nikasema mtu wa Mungu ipo, angalia. Katuma kwa SMS, natuma. Baada ya muda kidogo jamaa kaniambia angalia kwenye WhatsApp yako hapo. Ameshatoa milioni 30 aisee. Mtu mungapi? Nakwambia niliomba. Mwe mnatuhimiza kuomba na nyie. Niliomba jamani, nilipotoka hapo, maana alikuwa na mamigodi ya dhahabu, mamigodi yakalipuka huko, yamelipuka huko, yamelipuka, yamelipuka, yakalipuka kila sehemu, ni mahela. Hebu sema hela, hela. Akigeuka mbele kidogo, kwenye kona pale nyumbani, hela, unaeleka hela, mwisho unafanana na hela, hela. Mama Nafikiri anashindwa wa hivyo. Mbona mimi niliombea tu huku kwamba basi umemwona mtu wako Mungu ambaye waga anafunga magoli. Fungie goli hapo. Wale wagombea wote waliokuwa wanamzunguka kila akimwangalia anasema ah, mimi nimeahirisha. Kila anayekuja anasema kwamba ah, kulingana na hali halisi mimi nimejitoa. Mwisho akabaki peke yake. Sasa ukibaki peke yako si umeshapewa tu la kupewa sasa. Baki peke yake tu sasa akasema nani? Yaani kama nauliza kwamba nani sasa? Sema tunakuunga mkono tu. Mheshimiwa wewe endelea tu. Endelea. Utisho wa baba. Haleluya. Kimtumikia Mungu. Juzi wamefanya kachangizo tena wakamuita kwamba bwana njoo tena tusaidie kachangizo. Jamaa alipoenda hapo hata hivyo hali sio nzuri kidogo. 50 milioni 50 hizo. Yeah. Fanyeni kazi watu Mungu. Unamhimiza kuhani aombe. Hata sinya huyo akiona mtu mmoja ameitoa milioni 5 hapa, kwani maombi unafikiri ni hayo? Nakwambia na ataomba. Jamani, haleluya. Mnatufanya tuwe wavivu hata kuomba. Maana unaowaombea wenyewe ndugu yangu. Hey, unaoombea sasa ndugu yangu. Hey, ndio hivyo tena. Tubarikiwe twende zetu. Yaani unawaombea sasa. Yaani unaombea mwenge. Unaombea mienge. Fanya tu wavivu, mwisho ukiwaangalia tu kwamba jinsi walivyo, nasema baba, kulingana na hali halisi, ona tu utakavyoona. Wengine achana nao, wengine wape kidogo tu. Watu wenyewe hawatoi, roho zimejikunja. Wape tu minofu midogo midogo kama mshikaki. Akila anaishia kujichoma tu mdomoni. Aliyekula mshikaki anashiba. Sikuishia kujichoma tu mdomoni humu tufinyango tu hivi tulizopimwa. Baba alitaka kupimia kilo nzima, lakini akiangalia moyo wako ndugu yangu umejaa ukungu. Umejaa ukungu. Na ndio maana kanisa na lenyewe ndio hivyo hivyo. Lililoachwa tu na wakoloni hivyo hivyo. Achwa na wazungu, mwisho tofali zinaanza kubadilika rangi, watu wapo. Hakuna hata wakuja kusema kwamba vipi nikilicholeshea, piga rangi upya, ng'arishe upya. Hamna. Kule juu na kwenyewe ni yale mawazi, ukiuliza vipi? Ah, ni kimishonari. Sio kimishonari, wamishonari waliwahi kuondoka wakaacha hawajaweka vioo kule. Kwa maana nyinyi mtaweka, nani aweke sasa? Watu wamezaliwa humu, anazeekea humu humu, kule juu pako wazi. Ukiweza hivi ndio design. Sio design. Wazungu waliwahi kuondoka. Mpaka mzungu hajarudi tena kuweka kioo pale juu. Kwa hiyo watu wanaombea mzungu njoo. Tuweke tena kioo pale juu. Hadi. No. Basi nanyi myaonapo mambo hayo yaanzapo kufanya nini? Changamkeni mkaviinue vichwa vyenu. Katika kitabu cha Ufunuo, anasema nao wakatiwa mihuri, wakatiwa mihuri. Nao wakatiwa mihuri juu ya vipaji vya nyuso zao. Na wengine wakatiwa mihuri katika mikono yao, wakaipokea katika mikono yao, na wengine katika vipaji vya nyuso zao. Mungu hakuwa anashughulika na sura. Mungu hakuwa anashughulika na uso huu. Mungu alikuwa anashughulika na akili. Akili za ufahamu wetu. Na ndio maana Yesu anasema Ya kiuchumi, knowledge ya nyumbani, knowledge ya namna ya kula kiafya. Shida ni kubwa, changamkeni na usichangamke kijinga, ukachangamka kijinga. Changamka, inua uelewa wako. Ni saa ya kuishi kwa uelewa, ni saa ya kuishi kwa ufahamu, ni saa ya kuishi kwa ujuzi, ni saa ya kuishi kwa maarifa. Changamkeni mkaviinue vichwa vyenu. Ukisikia hivyo, sio kwenda barabarani pale kwenye senta, bwana fungu limesoma, limesomwaje? Ni kuchangamka, unainua kichwa, unachangamka, unainua kichwa, alafu ukafika kwenye senta, kichwa ukaweka juu juu, unatembea. Wakuuliza vipi? Fungu limeshasomwa. Hapa ndo tumeviinua vichwa sasa kwenye senta, ndugu yangu. Utagongwa pikipiki. Nenda ukainue kichwa juu sasa. Unaangalia juu juu kichwa kama umeangalia Bugwama kule, utagongwa. Na vijana wa Upaleni wanapokimbia na mapikipiki huko hawaonaje hata milima. Mimi si nilikaa hapa wiki nzima. Wanapita pale, wanasema hiyo kona ataikata. Wanakata. Walishazoea. Ukiangalia speed aliyo nayo unasema hiyo kona ataiweza ndugu yangu. Akifika kwenye kona, shwa, ameshakata. Na wewe sasa umeshasomea fungu la Shigela, changamkeni mkaviinue nini? Ndio mwimbaji kainua kichwa sasa, yuko hapo barabarani ndugu yangu. Ameinua kichwa. Tutakukutia hospitalini kwangu. Mungu anachokisema ni wakati wa kuchangamka, kisha ishi kwa maana ni wakati wa matukio, ni wakati wa shida. Hata ardhi yenyewe haina uwezo mkubwa sasa hivi kama iliyokuwa nao zamani. Panda mazao, usiweke mbolea hapa, uone utakavyoishi. Zero. Ukilima lima kiuelewa. I say inueni vichwa vyenu. Jamani, haleluya! Inua kichwa chako katika mambo yote, weka maarifa yako yawe juu. Unafanya nini kimaarifa? Unafanya kiujuzi, kiuelewa. Kila jambo tembea katika uelewa. Haleluya! Mbombombo, maisha ya kuishi kama mbombombo, mzungu wa leli, unalima kama mbombombo. Hebu sema mbombombo. Bwana msemi bwana, tuhubiri wote ili mambo yakiharibika yatuharibikie wote. Sema mbombombo. Sema mbombombo. Mwanaume, si useme mwanaume mbombombo, mwanamke tusichana mbombombo, mavijana nayo mbombombo, tutoto nato mbombombo, nishirika hilo mbombombo, mbombombo, watu wa mbombombo, mambombombo, mbombombo, kwenye boda boda mbombombo, aliyebebwa mbombombo, anaende mbombombo, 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 mambombombo. Yaani wachungaji wenzangu, yani fungu hili ni tamu sana. Yaani hili fungu ni tamu jamani, haleluya. Yesu hataki mambumbumbu, anasema inueni vichwa vyenu, inueni maarifa yenu, ishini kimaarifa, ishini kielimu, acha umbumbumbu. Ni ulimwengu wa matukio, ni saa ya matukio ya magonjwa, milipuko, maambukizo ya kila aina. Ishi kijanja, ishi unatembea, unalala, unakula, mambo yako, biashara, unaimba, unahubiri, unasali, halafu hata tai kijanja, unachana kijanja, bana nywele kijanja, bana kijinga jinga. Sasa we bana kijinga, jilishe kama mbumbumbu sasa hivi uone kama hatuja kusikia na kisukari. Wewe Ugia tu. Nimemsikia mtu mmoja analalamikia sukari, ilikuwa ni pasta analalamikia masukari sukari, kwamba yani siku hizi nayo tunaishi kwa kutegwa. Keki sukari, sukari, biskuti sukari, sukari, ukizunga hivi sukari, yani unazungukwa sukari. Na sukari kitaalamu ni mbolea ya magonjwa. Yaani kadri unavyoweka sukari ndani ya mwili wako unarutubisha vimelea vya magonjwa. Sasa ishi kijinga sasa, eti mbumbumbu makeki mapipi na masoda mbumbumbu mzungu wa leli I say. Kesho tu tutakuku tunahezera vipi? Wamesema sukari. Na nashukuru pasta, hata walioupima ule ugonjwa hawakuita ugonjwa mwingine, wakasema ugonjwa waki, na bado unasikia kabisa ugonjwa unaitwa waki, alafu bado unaila sukari, ugonjwa wa kisukari, alafu wanasema lete sukari tena, unakuta wamelalamika sukari imepanda, serikali haituangalie sukari serikali imetupunja sana, sukari imepanda. Sasa huoni kwamba ni ugonjwa umepanda? Yaani unaenda kulalamikia ugonjwa ushuke bei ili ubebelee maugonjwa upeleke nyumbani. Ishi kijanja. Kijanja, hebu sema kijanja. Kama unazaa, zaa. Zaa. Unapuna grade mzani unaupima kulingana na uwezo wa fedha na hivi nguvu, nafasi na plot. Elimu, karo, uniform na viatu. Kwa hiyo 1, 2, 3, tunatulia kidogo, vute kwanza hewa, tuone kama kuna kacha chance namna gani, ikitokea fursa tunaongeza tena wanne. Lakini eti tu kwamba mnaona kama muone kama mwaka kesho mnazo hela hatuna, yaani mama tumbo mbele, kengine kako hapa, kengine kanajikojolea, kengine kanakunya hapa. Hapa tukimuuliza mwanaume kwamba amebeba lini mimba, sielewi, mimi nimeona nayo tu. Yeye anasema yeye alimuona nayo tu. Ulimuona nayo? Wewe ni mwanaume kweli wa hiyo familia? Hata tarehe aliyobeba mimba mke wake hajui. Ukimuuliza ya lini hii mimba, mimi nimeona nayo tu. Hawa wamezibebaga tu. Yaani hata alibebaje hatujui. Mami koti tukamwambia, unajua mke wako amebeba mimba? Sijaelewa bana. Nimemwona amebadilika badilika tu, anakuwa mkali mkali, si nini? Simuelewi mimi. Yaani hata hebu jifanye mwanaume wewe, jifanye tu mwanaume mbumbumbu. Huko mbele mambo yatakukaza. Yatakapokubana sasa, huku karo kamechemka, kamelala, yaani umebanwa katikati, ukisogea vikaro kamechemka, kikao ya nyumba. Yaani unaminywa. Unaminywa. Maana ulikuwa unaendesha mambo kimbumbumbu, wakati Yesu amesema changamka isee, inua kichwa, fanya mambo yote kiuelewa, kiuelewa, lima ki, fanya biashara ki, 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 soma ki. Hata wale wanaosoma na yenyewe soma kiuelewa. Unasoma soma tu, unasoma, nasoma, unasoma nini? Nasoma tu. Unasoma tu. Sasa hivi hata kusoma unasoma kiuelewa. Ukifika mahali pa kuchagua unaanza kuangalia kwamba nasomea nini, chenye nini, chenye nafasi gani, wapi na wapi. Mambo ya kibana, naweza nikajiajiri ama nikaajiriwa. Chansi za hii kazi nayoisomea ni zipi? Nasoma niwe nani? Usimwache mtoto asome tu mradi kama anasoma, hey, anaendaga, hey, ameshinda, hey, ameelekea, hey, ni mwanafunzi, hey, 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 hey. Kwa hiyo hapo unagundua kwamba baba mbumbumbu, mama mbumbumbu, mzungu wa leli, mtoto mbumbumbu, mzungu wa nini? Wa leli.
Mbumbumbu kujumlisha mbumbumbu inakuwa mbambamba. Yaani ni mbambamba. Mbambamba. Mungu hataki. Jamani, leo naishia kusema Mungu anataka tuishi kiuelewa. Katika saa ya mwisho hii ya matukio, unabii unaotimia, magonjwa yanayolipuka, peleleza, sikiliza, kila habari uzipate. Pata habari, ishi kulingana na unachokielewa, usiishi kimazoea. Tulizoeaga, tulijuaga, tuliishigi, tulikulaga. Ulikulaga. Sio wakati huu. Huu ni wakati wa kuishi kwa uelewa. Hata kusali, usisali kiuelewa, usisali kiukoo kwamba bwana sisi ukoo wetu tuliokuta hivyo hivyo, babu yangu alikuwaga hapa hapa. Sali kwa sababu unaelewa unachokifanya, unaelewa unayemwabudu, unamwelewa vizuri Mungu, unaelewa neno lake, unaelewa kanuni zake, unaielewa sabato yake, unaelewa sheria zake, unamwamini kwa sababu unamwelewa. Hausali kwa sababu ya ukoo, hapana. Ni wakati wa kuishi kiuelewa. Ishi kiuelewa. Jamani, haleluya, haleluya. Mungu na atupe maarifa, tuishi kwa kujua tuko kwenye nyakati za hatari, lakini tunamjua Mungu. Mungu wetu anakuja. Tuwe na uelewa wa maisha haya ya kawaida tunayoishi nayo hapa, tunaishi kiuelewa. Halafu anza kutambua mwili wa mwanadamu ni wakati gani unakuwa. Kuna wakati wa kusimama kukua, kuna vyakula usivyotakiwa kuvila katika umri fulani, uvifahamu. Halafu ufahamu na mwili wako kwamba huu mwili wangu sasa hivi ninavyoishi, naishi kwa kuongeza ama kwa kupunguza. Kuna wakati fulani wale wazungu walipokuwa wamejaa sana wengi pale GGM, pale Geita, wale upande wa migodi ile ya Geita Gold Mine pale walikuwa wengi, kwa sababu migodi ile, mgodi ulikuwa chini ya wazungu, kwa hiyo wazungu wengi walikuwepo pale. Sasa nikawa na jamaa yangu akawa anafanya kazi, yeye akawekwa upande wa kuwahudumia wazungu vyakula. Akasema, aisee, kama kuna kitengo kigumu ni hiki. Nikamuuliza ugumu wake ni nini ndugu yangu, na mnalipwa mshahara mkubwa, na walikuwa wanalipwa tarehe 15 umepigwa hela, tarehe 30 unapigwa hela, na mshahara mkubwa umeaminiwa. Akasema sasa shida yake ni kwamba wazungu wanakuja hapa wako 30. Huyu mzungu anapunguza uzito, yule mzungu anataka aongeze uzito, yule pale ana minimize, yule pale anapunguza wanga, yule pale anataka majani majani, yule pale ni mboga tu, huyu yeye anapambana na hiki, huyu anataka ngozi, yani anataka mwezi huu ale kwa ajili ya ngozi. Kuna vyakula vinavyohusu ngozi peke yake, kwamba ameona kuna vitamini fulani, vitamini K imeanza kupungua sijui na nini na nini kwenye ngozi, kwa hiyo ndio maana naona ngozi inasinyaa. Kwa hiyo sasa hivi yeye anakula vyakula kwa ajili ya ngozi yake. Sasa anasema mzee kuwapikia sasa. Huyu anayepunguza kilo ana chakula chake, anayeongeza kilo ana chakula chake, anaye maintain ana chakula chake, anayewa ngozi ana chakula chake, anayeondoa hii ana chakula chake, huyu anafanya hivi ana chakula. Yaani kila mtu, sufuria sio moja. Si unajua sisi huku kwetu sufuria ni moja kama la wali wote hapa. Anayeongeza, anayebana, anayeongeza, anayetaka kufa humo humo. Yaani mnakula humo humo, kumbe mwenzenu mnamsindikiza mmoja akafe. Maana sufuria ni moja hilo hilo, mnalazimishwa kwamba wali wali, mchele mchele, wote kwa wali. Kumbe kama tungeweka kwenye vipimo na uelewa hapa, ambao wangetakiwa kula wali hapa hawazidi hata 50. Na hata kama mtakula wote wali, ndani ya hao 50 au 100 watakao kula wali, zile portion zinazidiana. Kuna mwingine anataka wali mwingi, kuna mwingine anatakiwa ale wali kidogo, kuna mwingine anatakiwa vijiko 4 peke yake. Yani kwa ukimaliza vijiko 4 ondoka mezani. Sasa sisi mnashindiliwa sahani kwa levo, ndugu yangu.
Na siku hizi tunaweka katara na katara na bakuli hapo. Unakuja na sahani yako. Alivyomchotea huyu na wewe hivyo hivyo. Na ule naye anayepunguza humo humo, anayeongeza ongezewa. Yaani anayeongeza anaongezewa, anayepunguza anaongezewa. Kuja kumaliza kula huko kwenye matokeo sasa. Mkimaliza kula sasa kwenye matokeo, mwingine amesogea kaburini, mwingine amefunga breki, mwingine amerudi reverse, mwingine ameambulia ugonjwa, mwingine sasa vichomi, mwingine iko hivi, mwingine hivi. Yaani mlikuwa mmepanga kula sumu, yaani mnakula sumu. Jamani, neno linasema nanyi muyaonapo mambo yaanzapo kufanya nini? Changamkeni. Tumezungumza sana mchana neno kuchangamka. Changamka kiroho, changamka mambo yako, utunzaji wa Sabato, changamka, changamka kwenye Injili, changamka kila jambo jema, changamka, changamka, changamka na kwenye maisha yako, changamka, CHANGAMKIA FURSA, biashara, changamka, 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 jaribu kila jambo lilo jema, changamka. Na kisha anasema inua sasa kichwa chako, ishi kiuelewa, ufahamu wako, your knowledge. Mungu anahitaji sasa uishi kama mtu mwelewa. Haleluya! Tunza hekalu la Mungu. Mambo yanayotokea ni mabaya, inua uelewa wako. Turudi tuvisome vile vitabu. Unajua vitabu vya afya, kama kuna kanisa ambalo ni tajiri duniani la vitabu vya afya ni la Waadventista wa nini? Sabato. Sasa hivi tumeenda mbali aise, hata wafundishaji wazuri na walioandika vitabu vya ujasiriamali sasa hivi kwa Tanzania ni Waadventista wa Sabato. Mimi nilikuwa nadhani kwamba Wasabato tupo tupo tupo. I say, kuna jamaa mmoja lilikuja hapo kwangu Moshi, hapo kwenye chuo cha KCMC hapo likaja kufundisha. Ana PhD Mwadventista Msabato. Vitabu alivyoandika I say, sijaona waandishi wengine Tanzania walioandika, na vyote vinahusu kujikwamua na maisha, na amesoma mpaka PhD, mambo tu hayo, na hajaajiriwa. Anasema hakuna sababu ya kuajiriwa, ningeajiriwa ningeonekana mtu wa ajabu kwamba nimesoma ujasiriamali na kufundisha ujasiriamali afu niajiriwe. Mimi ndio natakiwa kuajiri na kufundisha wengine. Jamani, haleluya! Mavitabu jikwamue, sifanya nini, ya mavolume makubwa, wafundishaji wakubwa wenye uwezo mkubwa katika ujasiriamali wa Sabato. Kwa hiyo kanisa lina hazina. Hata Mungu anaposema ishini sasa kulingana na elimu, nuru tulionayo sisi ni kubwa mno, tunatakiwa tuishi kulingana na hiyo nuru. Watu wengine wangeiona nuru hiyo kwenye makanisa mengine, wangeishi zaidi ya hapo, wangeenda extra mile. Lakini tuliomo sasa kanisani, ndugu yangu, haya masuala ya unabii, kama kuna kanisa hapa duniani, hilo sasa ni dunia yote, linalo na uelewa mkubwa juu ya masuala ya kiunabii ni kanisa la Waadventista wa Sabato. Yaani hilo natamka wala sina wasiwasi, hilo natamka wala sina wasiwasi. Hilo nishapima mwenyewe, shajaribu mwenyewe. Nimekutana na watu wa makanisa mbalimbali walioitwa wahubiri, walioitwa walimu, walioitwa wafundishaji wa imani na madhehebu mbalimbali. Mwaga unabii mbele yake, mwambie tusome tu Ufunuo 13, simple. Alafu mwambie chana maji, tafuna, mwaga unga, meza mawe, mwaga unga. Jamani, haleluya! Uyameze hayo mawe. Kisha nikaona mnyama, tema unga. Hilo ni jiwe, tema unga. Saga humo ndani afu teme unga. Jamani, haleluya! Siku moja niko Mwanza bana, niko pale Mwanza kwenye yale maviwanja makubwa wanayofanyia mahubiri, wahubiri wakubwa wa kimataifa. Tulikuwa tunatembea tu na rafiki yangu, wala hatuna habari zetu, tunajizungukia tu muda wa jioni jioni pale Mwanza. Nikasikia maspika, nikamwambia ase, huku inaonekana kuna maspika yanakita sana, tupitie hivi. Tukapitia hapo, tukakuta liuwanja kubwa.
Aise, wale jamaa ndugu yangu sinyao. Hii, wana majukwaa hayo, yaani ni lilori liskania fulani limefunguliwa likatengeneza jukwaa. Masipika aise, kwani kuna sipika hapa? Hizi si ni watoto wa sipika hawa? Masipika aise yamefungwa kuelekea hivi, fungwa hivi hivi, yamefungwa. Watu wako hapo ndugu yangu, wamemwagika, watu wanaserebuka tu sasa. Ya. Tukasimama kwa mbali kuangalia. Baada ya muda tukaona Cruiser VX inaingia. Mkutano ukabadilika, wakaanza kuimba baba baba huyo, baba baba huyo, eti kumbe nabii ndiye anaingia. Akasema nabii sasa ni Yeremia huyo au ni Isaya? Wakaanza kumwimbia lile jamaa likaanza kuimbia baba baba huyo, baba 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 huyo. Uwanja wote nakwambia, wenye matawi, wenye vitambaa wanazungusha wanawake, baba baba huyo. Nikamwambia mwenzangu aisee, tutulie tuone huyu jamaa mwenye cheo kikubwa anayeimbiwa baba baba, tuone anashuka baba sasa hapo. Baada ya kufika ni gari likapaki pembeni kama hivi, wanawake wakaanza kuleta vitenge, ndugu yangu, wanatandika vitenge, tandika vitenge mpaka kwenye mimbari, tandika vitenge. Baba akanyagi chini, nabii mtume akanyagaje chini, wote toa vitenge, kanga hapo, weka kanga, weka kanga. Jamaa likashuka, nakwambia lilikuwa tolo limepanda, limepanda panda hewani, likasimama kwanza, likauangalia mkutano hapo tu, limetoka kwenye gari, likapunga kwanza mkono, watu yaani mkutano wote wakarukaruka. Nikasema mama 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 mama. Jamaa likaanza kutembea sasa, linakanyaga vile vitenge, nakwambia kupo kupo, linakanyaga kanga kupo. Sinyao ndugu yangu, uchungaji wetu huu tutastaafu tu, hakuna hata kukuwekea kitenge ukanyage. Ujumbe unao wa kutosha, hata kitenge hakuna. Lakini ni jamaa ujumbe hamuna, huku linakanyaga nini? Likakanyaga vile vitenge bana, linaenda mpaka hapo kwenye mimbari linakanyaga vitenge ndugu yangu. Ilipofika pale basi watu wakashangilia. Alafu baadaye akasema sasa tunamkaribisha baba mtume na nabii, ni saa yake ya kusimama. Nikaona kina dada, nakwambia kina dada wakaanza kuzunguka, wanazungusha vitambaa. Kama dada fulani kakakimbia mpaka kule mbele, kakaenda kwanza kufuta kiatu, kakachuchumaa hapo kufuta kiatu cha baba. Futa kiatu cha baba. Mzee Kashanga, utastaafu tu ndugu yangu, hakuna mshiriki wa kufuta kiatu, hata ungehubiri. Basi lile jamaa, ngoja nifupishe story. Lile jamaa likasema leo tunataka kupiga unabii. Nataka nikwambie kanisa hili lina knowledge, lina uwezo wa Mungu. Mungu kawekeza ndani yake. Lile jamaa likasema leo tunasoma Ufunuo 13. Nikasema ehe. Yule mwenzangu nikamgusa, nikamwambia yes, hapo ndipo kazungukia penyewe. Maana hapo hata wasabato wenyewe ni wachache wanaopaweza. Inaitwa gusa unate, gusa gusa unate. Jamaa likasoma, kisha nikaona mnyama mwingine. Haleluya, wanarukaruka tena. Mimi nasema bana, unganisha, achana na hiyo haleluya. Akitoka baharini, yani kila nikisema kaneno pamoja linaweka haleluya. Akitoka baharini, haleluya. Sema jamani, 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 leo amegusa penyewe, ngoja nimsikilize atatokezea mlango gani. Jamani, alipomaliza kulisoma lilo fungu, kwani liendelea nalo? Likaanza kutafsiri sasa, eti ndio linamwaga unga, limemeza mawe ili liteme unga. Vunja vunja yote, watakufa, watamwaga damu, wataokolewa kwa damu yao. Haleluya. Nikasema ye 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 ye. Alafu unajua jamaa likahitimishaje? Wale tuliookoka, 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 tutakuwa tumeshanyakuliwa kufumba na kufumbua kabla ya mpinga Kristo lile mnyama halijaja. Sisi tuko majuu tuliookoka. Mshangilie Yesu.
Yangu, eti unabii umeisha, jamaa likaagiza lete pambio hapo, likapigwa pambio. Haya magitaa, kumbe Wasabato bado hatujajua kuyashughulikia kama wale jamaa. Nikaona jamaa wameshika magitaa hapo wanavuta kufumba na kufumba, kanisa litanyako. Wimbo ukaimbwa wa pambio kuwafariji watu kwamba kufumba na kufumbua kabla ya yule mnyama wao watakuwa wameshaondoka. Kufumba na kufumba, kanisa litanyako, kanisa. Yaani muziki sasa, na kwa kuwa ndio baba mwenyewe ameagiza, nakwambia kina dada sasa, yani nikaona tu kila mmoja anarekebisha mambo kwamba inabidi nabii aone kwamba niko vizuri. Cheza cheza katika wewe, katikia Yesu. Watu wakaanza kuruka wanacheza, mavijana ya mjini yakaingia kukata, yenyewe ni kukata ngoma, kuyapiga majoka. Sasa wengine namchekea shetani, wasema hakuna ya jamaa yanacheza, watu wakacheza. Nikamwambia yule mwenzangu kwamba basi hawakupewa. Jamani, haleluya. Ufunuo 12 fungu la 17, hawakupewa. Jamani, haleluya. Joka akamkasirikia yule nani, akaenda zake afanye vita na wazao wake waliofanya nini? Hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na nini? Na ushuhuda wa Yesu. 19:8, 10, 11. Ushuhuda wa Yesu ndio roho ya nini? Ya unabii. Kwa hiyo kanisa la Mungu katika saa ya mwisho linatambuliwa kwa amri 10 za Mungu na ushuhuda wa Yesu. Ushuhuda wa Yesu ni roho ya unabii. Ishi kama mwelewa, inua uso wako sasa, uwe mwelewa wa unabii umepewa katika kanisa lako. Inua kichwa chako. Na ndio maana katika makambi ya mwaka huu unabii ni sehemu ya mafundisho yetu. Roho ya unabii inafundishwa hapa. Haleluya, haleluya. Ishi kwa kuelewa, tafuta maarifa sasa. Yaani Mwadventista Msabato sasa hivi ishi kwa kuyatafuta maarifa, yamo ndani ya kanisa. Unabii uko hapa, masuala ya kiuakili yako ndani ya kanisa hili, na hakuna anayeweza kaeleza vizuri duniani isipokuwa Waadventista wa Sabato. Yaani hata injili ya Yesu Kristo, ukitaka usikie injili tamu yenye kuelezwa na kueleweka na kuchoma masikio, iko kwa kanisa la Waadventista wa Sabato. Ishi kwa uelewa, inua kichwa chako. Ni saa ya kupokea mafundisho, kupokea ujuzi, kupokea maarifa ya neno la Mungu na kuyaishi. Pokea maarifa na kuyaishi, ndicho Yesu alichokuwa anamaanisha. Changamkeni mkaviinue vichwa vyenu myaonapo mambo hayo ya kiunabii yanatokea. Ni saa ya kuchangamka. Pokea maarifa, yaishi maarifa, ishi kwa yale maarifa, ishi kwa injili uliyopokea, ishi kwa mafundisho uliyopokea, ishi kulingana na unachokielewa. Ukiishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jioni ya leo wangapi wanasema Bwana nisaidie? Kanisa lako ni chuo, na katika kambi hili ni chuo. Tumekuja kujaza mafuta, tumekuja kujaza uelewa, tumekuja kujaza elimu, tumekuja kujaza maarifa. Nisitoke hapa Bwana, nijaze maarifa yako. Jaza maarifa yako ndani yangu. Punga mkono wako. Je, unaweza kusimama? Jioni ya leo Bwana tujaze maarifa, tujaze maarifa yake, tuishi kama wenye maarifa, tuache kuishi kama Waadventista mbumbumbu. Ulimwengu ni unaotutegemea. Twende tupeleke nuru, twende tupeleke ujuzi, twende tupeleke uelewa, twende tupeleke elimu ya kweli ya Mungu kwa watu. Dunia inatutegemea. Mungu na tujaze maarifa katika kambi hili.
Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Bwana, Bwana, unisikie unapozuru wengine, oh, usinipite. Sulemani akamlilia Mungu akamwambia, Bwana, unipe hekima, nipe elimu, nipe maarifa, nipe ujuzi wa kujua namna ya kutoka na kuingia katika maisha yangu. Nipe maarifa hayo. Jioni ya leo, kama ni kusudi lako Bwana, kujaze maarifa ya namna ya kuishi katika ulimwengu huu kwa kazi zako, mambo ya kiroho, mambo ya kanisani, mambo ya kifamilia, mambo ya kiuchumi. Mungu atakupa maarifa hayo. Mungu wetu alimpa Sulemani hekima, akampa na mali. Mungu atupe hekima na mali. Tunataka sasa tuitumie kuimaliza kazi yake duniani. Atupe hekima, atupe na mali kama alivyofanya kwa Sulemani. Wapendwa, ni wito rahisi sana. Unaweza ukawa unasogea tunapoimba beti la pili, ikiwa unajisikia uwe miongoni mwa hao wenye kuomba kama Sulemani, Bwana nipe hekima, nipe na mali, nizitumie kwa kazi yako. Nipe hekima, nipe na mali, nitumie kwa kazi yako. Sogea, tembea, anza kusuka. Beti la pili. Kiti chako cha rehema na kitazama, magoti napiga pale, nisamehewe. Bwana, Bwana, unaomba unisikie unapozuru wengine, usinipite. Sina cha kutegemea ila Yesu tu. Sina ya kutegemea ila wewe tu. Katika ulimwengu huu hakuna cha kutegemea. Uso wako uwe kwangu na kuabudu. Bwana, Bwana, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Wakati huu Pastor Sinyao unakuja hapa mbele kwa ajili ya kutuweka wakifu mbele za Bwana, ili Bwana atupe hekima kama Sulemani, atupe na mali. Tunataka tuitumie sasa, tumalize kazi, twende zetu mbinguni. Tupe mali. Wale walio nazo umepewa tayari, hata kama ni kidogo, waanze kuonyesha kwamba wanazitumia kwa kazi ya Mungu. Hawakubali kuona kazi inakwama wakati Bwana wao amewabariki. Beti la mwisho.
Alikuwa na
Wewe tu mfariji, sina mbinguni wala duniani kote wala mwingine. Bwana, Bwana, unisikie unapozuru wengine, usinipite.
Baba yetu na Mungu wetu, jioni ya leo kila aliyesogea amekuomba katika moyo wake. Wimbo tuliouimba ukionesha kwamba katika ziara yako unapowatembelea watakatifu wako kote katika uso wa ardhi ya ulimwengu huu, Baba, utukumbuke na sisi. Kila nafsi iliyovumilia, kila sikio lililosikia ujumbe huu, ninaomba ukatuponye jioni ya leo. Yumkini Mungu tumeenda bila ufahamu, wengine tukadumu tu katika hisia ya kwamba tumezaliwa katika mtindo huu na hivyo tunaishi kwa mtindo huu, tunaabudu katika dini hii kwa kuwa tumezaliwa humu. Baba, gusa akili ya kila mmoja wetu, tujalie kuwa na hekima, tujalie kuwa na maarifa, tujalie kuwa na uwezo wa ziada. Baba, kama ahadi yako ilivyo ya kwamba wale wanaokupenda na wanaokutafuta kwa bidii watakuona, tusaidie tukuone katika kambi hili. Na wale ambao wanatamani katika maisha yao wapandishe katika vyeo vya juu, katika mapato ya hali ya juu, uwezo wao, ili waishikilie ya Injili juu, ufalme wako ukue kupitia kazi za mikono yao. Baba, hao nao jioni ya leo wajalie mema yako, wape amani, wape utulivu, wape utulivu wa mioyo yao. Tuondolee misongo ya maisha haya, tuondolee hofu, tuondolee mashaka, tupatie imani iliyothibitika. Baba, juma hili ninaomba katika uwanja huu utukuzwe milele, na wewe umeapa ya kwamba utukufu wako hautampa mwanadamu. Baba, tunaomba utuondolee jaribu lolote lile litakalotuelekezea kupeleka utukufu kwingine. Wacha jitwalie utukufu kwa rehema zako. Jioni ya leo watoto wako wanatawanyika, naomba tawanyika pamoja nao, tembea pamoja nao, wafikishe salama na uturudishe asubuhi salama, tuendelee kulitukuza jina lako. Baba, mtumishi wako mwandae tena kwa vipindi vingine, kama ulivyomruhusu akatubariki jioni ya leo, mwandae tena kwa kesho kwa utukufu wako. Na kambi hili wacha iweke historia katika maisha yetu. Na Baba, geuza historia ya miamba, geuza, geuza, leta amani, leta furaha, leta mafanikio, leta kusameheana. Baba, tuondolee uadui, leta upendo. Tunaponyamaza, wacha Roho wako akaendelee kutafsiri na sauti yako endelee kunong'ona katika masikio ya mioyo yetu ya ujumbe wako jioni ya leo. Maana twaomba katika jina la Yesu, amina.